Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze, yaani ni ya uhakika kabisa, haina longolongo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Maana hiyo kamba imepigwa Kiarabu, sio mchezo. Watu wanang'ata jezi, wengine wanasikitika, huruma, masikitiko, msiba nyumbani kwao, kwetu furaha. Bana, sisi tumeenjoy na tumefurahi kama Friends of Berkane, na tutaendelea kufurahi mpaka pale ambapo Kefa Kayombo wa Kafu atakapochukua tena majukumu yake. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Jinsi unavyolelewa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, unalelewa kimayai mayai. Ukikutana na matukio magumu kwenye mashindano makubwa, lazima utoe machozi. Wakati sisi tunachezeshwa na marefa wenye viwango vya FIFA kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wakina Arajiga, Ahmed Arajiga wanatupa kadi nyekundu kwenye michezo mikubwa dhidi ya Azam FC. Mlikuwa mnaona kama tunang'ong'wa hivi, tunaonewa onewa sana, lakini pale ndo tulikuwa tunafunzwa namna ya kucheza mechi kubwa na matukio makubwa. Wakati nyinyi mnacheza na Namungo, kadi nyekundu inatoka baada ya mechi itafutwa. Mnacheza na timu Kamkube Kamkube, mnapewa magoli dakika za nyongeza, mkajua na Kafu tena yatawakuta hayo. Kafu huku hakuna refa wa kumnongoneza. Kapombe jiangushe na kupa. Huku wanangu kuna nini kinaitwa VAR. Hebu tuchore ule mstari ambao refa alifanya twa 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 twa. Tena twa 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 twa. Hiyo ni offside. Inauma hiyo ikikutokea. Ndugu zangu, yule refa ameteuliwa kati ya marefa watano watakaochezesha FIFA Club World Cup. Ni refa wa viwango vikubwa. Yule sio Kefa Kayombo anayechezesha mpira akimaliza mnamchukua mnamalizana naye. Yule anachezesha FIFA Club World Cup. Kwa hiyo naomba aheshimike na sisi wananchi tumemsamehe. Shukrani Alwatani Abdulaziz Kipanduka.